Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli amekuta mambo mengi ambayo yalikuwa sisi Watanzania na hata tawala zilizopita, siwezi kusema walishindwa, kauli hiyo sitoitumia, lakini yalikuwa yameshindikana kutekelezeka. Uchakataji wa umeme kupitia bonde la Rufiji, mradi unaogharimu mabilioni na mabilioni ya fedha, umewezekana. Ujenzi wa reli ya kisasa inayotumia umeme ilikuwa ni ndoto, imewezekana. Ununuzi wa ndege zetu tunazozimiliki sio za kukodi na kuongezea uwezo shirika letu la ndege, imewezekana. Kudahili watoto katika elimu ya juu kwa kiwango kikubwa na kwa gharama kubwa, imewezekana. Kujenga zahanati na kuboresha huduma za afya kila pembe ya Tanzania imewezekana. Kila mkoa, kila wilaya unafikika kwa urahisi kwa barabara zilizotandazwa kwa gharama kubwa ya pesa, imewezekana. Na mengi na mengi na mengi anayoendelea kututendea. Hivyo tukaona ipo haja ya kutumia platform ya tamasha hili kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia kuwapongeza wasaidizi wake ambao kwa namna moja au nyingine wameonyesha uzalendo, wamekuwa wanyenyekevu kuweza kutafsiri maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hatimaye tunaweza kuyaona haya kama sehemu ya matunda ya utawala wa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Hii ndo dhamira iliyotusukuma kuweza kuandaa tamasha hili. Ninaamini kwa ushirikiano wenu, kwa ushirikiano wa wadau wengine, hili litatekelezeka kwa sababu kila mmoja yuko nyuma ya John Joseph Pombe Magufuli. Ana jeshi kubwa, jeshi la vijana, jeshi la kina mama, jeshi la kina baba, Watanzania wote, vijana wote wenye kuwa na uzalendo na uchungu wa nchi hii, sote tuko nyuma yake. Tunampongeza, tunampenda, tunamthamini na daima tutakuwa nyuma yake kutekeleza yale mema anayotuongoza kwayo. Asanteni sana.
Shukrani. Labda tumkaribishe pia kiongozi kutoka bodi ya filamu kwa sababu bado hatujagusia kuhusu sekta hizi za michezo, na ninaweza kupata nafasi nikaziongelea vizuri baadaye nikawaambia ni kwa nini wasanii wengi wamejitoa kufanya bure pasipokuwa na malipo yoyote kwenye event hii, na ni kwa sababu ya kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia na ametuonyesha mapenzi mazito sana. Karibu mkuu.
Asante.
Badilishana, sawa.
Sawa. Mimi labda kama alivyonitambulisha jina, okay. Kwa majina mimi ninaitwa Clarence Venance Chelesi, natokea Bodi ya Filamu Tanzania. Of course nimekuja kumwakilisha katibu mtendaji, kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Yeye ana majukumu mengine ya kikazi. Kwa hiyo labda kwa kifupi tu niseme kama walivyosema wenzangu waliotangulia kwamba ni kweli serikali ya awamu ya tano imeweza kufanya mambo makubwa ya kimaendeleo, mambo ambayo yanaonekana, tunayaona kwa macho, miradi mikubwa imeweza kutekelezwa. Kwa hiyo sisi kama Bodi ya Filamu ambao ndio tuna dhamana au tunasimamia tasnia ya filamu nchini, kwa namna moja au nyingine, kwanza tunapongeza hizi juhudi za wasanii waigizaji mbalimbali kuona mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na serikali na kutaka kuyasemea na kutaka kuyaonyesha na kutaka kuonyesha zile juhudi ambazo zinasemwa zinafanywa na serikali. Kwa Kwetu hiyo sisi ni furaha kubwa kama bodi ya filamu na kama wenye dhamana ya kusimamia tasnia hii ya filamu na kuwasimamia wasanii mbalimbali. Kwa hiyo lengo la mimi kuja hapa sina mengi isipokuwa ni kusema tu kwamba sisi kama bodi ya filamu tuko nyuma yao na tutawapa msaada wote ambao watauhitaji kutoka kwetu, na pia wa msaada ambao wanauonyesha wa kusapoti maendeleo ya serikali ya awamu ya tano. Kwa kifupi tu ya kwangu ni hayo. Labda kama kutakuwa kuna maswali mengine tunaweza kujibu.
Kuna swali? Karibu.
Nafikiri utaratibu, serikali ipo imeruhusu matamasha na mambo mbalimbali kuendelea ikiwemo shughuli za michezo, lakini kwa tamasha hili nafikiri kinachotakiwa kufanyika ni kuzingatia tu taratibu, litapangwa lakini kwa kuzingatia taratibu ambazo zipo, ikiwemo social distancing, kuna na mambo mengine ambayo yanaelezwa na wataalamu wa afya. Nafikiri kikubwa ndio hicho, lakini so far serikali ilisharuhusu mambo mengine yaweze kuendelea ikiwemo michezo. Kama tunaona hivi ligi karibuni inaanza na matamasha mengine haya pia na as long as muda unavyoenda yataweza kupangiwa tena na kuruhusiwa. Asante.
Labda niongezee kidogo hapo. Mheshimiwa amejibu vizuri sana, na mimi labda niongezee tu kwa namna moja au nyingine. Nafikiri huyu tunayemzungumzia hapa rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, nafikiri amekuwa ni kinara zaidi kwenye jambo la corona. Dunia nzima inamtambua kwa kitu ambacho amekifanya. Ni kitu kikubwa sana. Na kikubwa zaidi kwamba haitutakiwi tuache kufanya kazi kwa sababu ya kuogopa corona. Na ndio maana ukiangalia kwa namna moja au nyingine tukimshirikisha na Mungu na rais wetu amemshirikisha Mungu, ukiangalia ni wazi kabisa. Nadhani hata tukiangalia hapa kwa kiasi kikubwa sana hatuoni mabarakoa ama nini. Yaani kimsingi kwamba niseme corona imedunda Tanzania kwa namna moja au nyingine. Imedunda Tanzania. Hata mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Paul Makonda alizungumza, nafikiri aliongea vya kutosha hadi kipindi kile cha Idi, siku ya Idi. Baada hapo ikatoka ile shukrani kwa siku tatu kushukuru kwamba kuisha kwa corona au kupungua kwa corona. Alitoa maelekezo mabaa na nini na shughuli nyingine ziendelee kama kawaida, na vile vile walisema watu wapige muziki kiasi kutoka kama kuna kesi yote namna yote basi apelekewe kuna moja nyingine. Kwa hiyo tuseme kwamba kama serikali inatusapoti kwenye jambo letu kwa namna moja au nyingine, kwamba matamasha yaendelee, vitu vingine viendelee, shughuli ziendelee. Kujikinga ni jambo zuri, unaweza ukajikinga, ni kama magonjwa mengine yaliyopo, kuna malaria, kuna pneumonia, magonjwa mengi tu ambayo pia yanaambukizwa kwa namna hiyo, kwa njia hiyo. Kwa hiyo isifike mahala tukashindwa kufanya kazi zetu au tukashindwa kumshukuru au kumpongeza rais wetu kwa sababu eti ya corona. Mimi nafikiri kwa namna moja au nyingine isiyo sababu, na mpaka tunafikia mahara tumeamua kufanya jambo hili, tumeongea hivyo vyote, na vikini vile vile tutazidi kupata ushauri ku Wizara ya Afya na sehemu nyingine tofauti tofauti na wahusika pia wa hizo sehemu, tuhakikishe kwamba tunafanya hilo jambo kwa kuhakikisha kwamba sio tunasambaza corona, basi corona inaisha kwa namna moja nyingine, na vile vile kwamba kila kitu kinaenda kwa kufuata mstari. Au
Labda kwa haraka haraka ninaweza nikaongelea kuhusu tamasha. Tamasha la Karibu Dodoma Festival. Mbali na kwamba lengo kuu la mwaka huu ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini kutakuwa kuna performance za aina tofauti tofauti, na hata mimi uwepo wangu hapa ninawakilisha karia ya wasanii wote walioko Tanzania, lakini pia tutakuwa tuna michezo mbalimbali. Kwa kifupi ni kwamba tamasha litaanza asubuhi na litaisha kesho yake asubuhi, na tunategemea, na ningependa hii niiseme mapema na kwenu na nyinyi ili tusije tukaachana katikati. Tarehe 27 nadhani ni after 2 weeks from now, sio? Tunategemea pia kuchukua waandishi wa habari wote watakao wako kuwa wako tayari kwenda Dodoma, watalipiwa nauli, watalipiwa sehemu ya kulala na kula kwa ajili ya kwenda kujionea wenyewe mambo mazuri ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo tunategemea kuwa na wasanii wa mziki kwa maana ya Bongo Flava, tunategemea kuwa na wasanii wa filamu, tunategemea kuwa na wasanii wa dini. Na asubuhi nimekuwa natoka kuongea na meneja wa dada yangu Rose Muhando, amekubali na amesema atafanya kwa ajili ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini nimeongea pia na Boni Mwaitege, lakini wapo kina Kyuchila,
Q Chief wapo, kuna MB Dogg, kina Amo Genius, Medi Slova, na ni wengi.
MB Dogo, kina Amogenius, unaona. Lakini pia wasanii wengine bado tunaendelea kuwalisti.
Tunaendelea kulisti wasanii ambao watafanya performance, lakini tu nataka niwaambie sio michezo kwa maana ya mziki na bongo movie peke yake. Kutakuwa kuna ngoma za asili, kutakuwa kuna viongozi mbalimbali, kutakuwa kuna makundi yasiyopungua 12 ambayo yamejipanga na tumesha mobilize Dodoma kwa ajili ya kuja kumshukuru rais. Yaani mpaka sasa hivi mnavyoona hii kamati imesha mobilize zaidi ya watu 8,000 kwa ajili ya watu wote wako tayari kuja kumshukuru Mheshimiwa Rais. Kuna bodaboda, kuna wamachinga, kuna wajasiriamali, sijui mnanielewa. Kuna sekta tofauti tofauti ambazo zimeguswa moja kwa moja na utendaji wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tamasha letu ni zuri, litakuwa ni tamasha la amani, lakini pia litakuwa tamasha la bure, halina kiingilio. Tuna imani kabisa, kamati hii ina imani tutakwenda kuweka historia ya matamasha yote ambayo yalifanyika mwaka 2019, 2020, na hili itakuwa ni the best kabisa event ambayo itafanyika 2020, 2021. Yes.
Na kwa kuongezea tu msanii yoyote ya
Yeah. Yeah. Niseme kwamba mgeni rasmi we are not confirmed yet kwa sababu bado tuko tunaangalia kipindi hichi tunaenda kufanya event. Tukumbuke kwamba ni kipindi ambacho tunaendelea kwenye kampeni, viongozi wengi kwenye serikali wako na movement nyingi, lakini tumepeleka maombi yetu especially tuseme kabisa kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kumuomba tuongoze, kwa sababu tunapomtaja Dr. John Pombe Magufuli manake tunakitaja Chama cha Mapinduzi, na siwezi kumung'unya maneno juu ya hili. Na mimi kama msanii kwamba nina influence watu, siwezi kumshawishi kijana yoyote akaenda nyuma au tofauti na itikadi za Chama cha Mapinduzi kwa sasa kwa ajili ya maisha yake ya kesho. Sehemu nyingine ni kutafuta matatizo tu duniani. Yes. Tunafanya Dodoma, hatujajua kama itakuwa ni uwanja wa Jamhuri, na kuna uwanja mpya ambao wa michezo, moja kati ya miradi mikubwa mitatu iliyofanyika Dodoma ambayo imedhaminiwa na World Bank.
Chinangali,
Kuna uwanja unaitwa Chinangali ambao una michezo mingi. Tunategemea ukishazinduliwa tunaweza tukaunganisha nao, ama kama utakuwa bado tutafanya katika uwanja wa Jamhuri.
labda kwa kuongezea tu pale kwa upande wa wasanii pia tunatoa nafasi kwa msanii yoyote ambaye angependa kushiriki na sisi, kujumuika na sisi kwa ajili ya kumpongeza rais wetu, tunamkaribisha.
Yes. Seme kwa upande, nitaongelea kwenye upande wa sinema, ambao nikiongelea sinema maana yake naongelea wasanii wote wa sinema, nitaongelea upande wa bodi ya filamu, nitaongelea wizara ya habari. Ni kwamba tunafahamu kwamba tasnia yetu ya filamu, na nyinyi mmekuwa mashahidi, mara nyingi tumekuwa tunakutana tunazungumza, imepita kwenye crisis kubwa sana. Kuanzia mwaka 2013 wasanii wa filamu hawajawahi kufanya kazi, na hata kama zinafanyika ni zile mradi mtu asiweze kufa njaa. Lakini vitu ambavyo vilikuwa vimekwamisha tasnia yetu ikasimama na ikashindwa kusogea, especially kulikuwa kuna swala la kanuni na sheria, vimeweza kufanyiwa kazi, kubadilishwa na kufanyiwa marekebisho makubwa ambayo mimi nayaita marekebisho ya kihistoria, especially kupata kanuni mpya na sheria mpya za COSOTA, BASATA, nifikiri umemtuma Mbowe. Yaani COSOTA, BASATA na watu wa bodi ya filamu. Kanuni zimebadilishwa, tunaamini muda wowote kabla bunge halijafungwa, rais hajafunga bunge, basi kanuni hizo zitaanza kufanyiwa kazi. Na moja kwa moja na imani wasanii wa filamu mwakani watarudi kwenye position yao ambayo ilikuwa imepotea, ambayo ni kazi iliyofanywa na Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya waziri wetu mpendwa Dr. Harrison Mwakyembe pamoja na katibu wetu mkuu mpya Dr. Abbas. Kwa hiyo tuna kila namna, kila hali ya kushukuru yaliyofanyika mazuri kwa kupitia serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yes.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.